Ujumbe wangu leo unasema fanyeni biashara hata nijapo. Fanyeni biashara hata nijapo. Sema na mimi, 1 2 3. Bado sijasikia. Sema tena. Sema fanyeni biashara hata nijapo. Wakristo wengi leo na waamini kwa ujumla wake wamekuwa duni na watu wa kuwalaumu wengine kwa sababu ya kutojijua nafasi zao ambazo Mungu amewapa. Waamini Mungu wengi leo wamewaachia mashetani kushika fedha, kufanya biashara, wakidhani kwamba Mungu hahusiki na biashara. Mungu anahusika na biashara. Na Mungu anataka ufanye biashara uweze kufanikiwa. Mungu anataka ufanye kazi uweze kufanikiwa. Ukiona kuna kazi unaifanya kwa uvivu, kwa ulegevu, elewa kuna vifungo vya adui vimekufunga. Kuna vifungo vya mwovu vimekufunga. Ni mapenzi ya Mungu ufanye kazi uweze kufanikiwa. Ufanye biashara uweze kufanikiwa. Ni mapenzi ya Mungu umiliki biashara kubwa kubwa. Na Mungu anapokufungulia mlango wa biashara kubwa kubwa, na mlango wa afya lazima atauimarisha. Kwa sababu hawezi kukupatia biashara kubwa alafu afya yako ina mgogoro. Utasimamia vipi? Maneno hayo aliyatamka Yesu Kristo. Maandiko yanasema alimwelezea habari ya kabaila moja. Yesu alitoa mifano mingi sana ya biashara ambayo tutaiona leo hapa. Mifano mingi ya biashara kuonyesha kwamba alikuwa na uelewa wa kibiashara. Anasema kabaila mmoja alitoa akawaita wafanyakazi wake, akawapa fedha, alafu akaondoa, akawaambia fanyeni biashara hata nitakapokuja. Amen. Uwe hai. Yule kabaila anafananishwa na Mungu. Sema amina. Mungu ana watumwa wake, mimi na wewe tu watumwa wake. Kuna kazi ya kufanya, kuna biashara za kufanya. Anataka tufanye ufalme wake uendelee, tufanye maisha ya familia yakae imara, tufanye biashara tuweze kuwasaidia wengine, tufanye biashara nchi iweze kufanikiwa. Sema amina kwa sauti yako. Kitabu cha Luka sura ya 19. Luka sura ya 19 mstari wa 13. Luka 19 mstari wa 13. Uwe hai. Uwe hai. Baba, tukianzia mstari wa 11 inaweza ikawa vizuri upate picha, lakini nakwambia kwamba huyu anayetajwa hapa ambaye ni kabaila huyu ni Mungu, ni Yesu mwenyewe, ndio Bwana, ndio bosi wetu. Sema amina. Na watumwa walioitwa hapa ni mimi na wewe. Yesu aliongea kwa mafumbo, kwa mfano, lakini akijua kabisa biashara lazima tufanye. Uwe hai. Maandiko yanasema hivi: waliposikia hayo aliongeza kusema mfano. Aliongeza kusema mfano. Kumbuka neno mfano sio halisi, mfano. Uhalisi wenyewe ni Mungu. Waliposikia hayo aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila, bepari huyu, capitalists, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Sema akawapa mafungu 10 ya fedha. Sema tena, akawapa mafungu 10 ya fedha. Naam, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Sema akawaambia, fanyeni biashara. Rudia tena. Aha. Hata nitakapokuja. Manake msilale, msisinzie, msipige story kwenye maeneo ya kazi na biashara. Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Mawazo ya Yesu yalikuwa ni mawazo ya Mungu mwenyewe, na anatoa mfano huu wa kabaila huyu, lakini akimfananisha Mungu mwenyewe na yeye mwenyewe. Na watumwa wake ni sisi kina Suguye, ni wewe hapo ulipo. Sema amina. Kuna mitaji ambayo Mungu anaiachilia kwetu ili tuitumie iweze kuzalisha mali. Kuna mafungu ambayo anatupa kila mmoja sawasawa na neema aliyopewa na Mungu. Na Mungu anategemea kuna wakati atakutembelea, atakuuliza kile kiwango ambacho nilipitisha kwako ulikifanyia nini? Ulikizalisha vipi? Ulikitendea kazi vipi? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hai. Soma kwa muda wako wote waliopewa walifanya nini? Kwa muda wako utakaporejea nyumbani walifanya nini? Wako waliozalisha, wako waliopeleka kwa riba. Kuna mmoja alikuwa ni mzembe, eti akamwogopa bosi wake, alafu akaifunga kwenye leso, kwenye kitambaa, alafu akaanza yeye kutoa sababu anavyomjua bosi wake. Ilikuwa ni shida kwake. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Labda nisome hiyo basi nimalizie. 14. Lakini watu, okay, 13. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtake huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha. Kumbuka Yesu ameshaupata ufalme wa ulimwengu mzima. Amekuja ameshaupata ufalme. Sasa anaita watumwa, uliyepewa cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Kanisani siku hizi ni biashara, biashara lazima tufanye, lakini iwe halali. Iwe halali. Bwana asifiwe. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako nimelileta mafungu 5 faida. Nimeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe, akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa huu mtu mgumu, mchumi sana, mchoyo. Kwa kuwa huu mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, Mtumwa mwovu wewe, ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoa riba? Kwa watu wa interest, kwa watoa riba. Mstari huo unaendelea. Mstari wa ngapi tupo? Basi mbona ukiweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yeye asiye na kitu atanyang'anywa hata alichonacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa, mwachinje mbele yangu. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akapanda kwenda Yerusalemu. Kamaliza. No translation. Bwana asifiwe sana. Tafsiri yake iko wazi, utaijua. Sema amena. Hakuna kitu ambacho Yesu apendi kama kukupatia mtaji, kukupatia jambo la kufanya katika maisha yako, alafu usilifanye kwa ufanisi. Anazungumza hapa mfano wake yeye mwenyewe na watumwa wake, mfano wake Mungu na watumishi wake anaowatuma mimi na wewe. Hakuna mwanadamu ambaye ameletwa duniani ambaye hana jambo la kufanya. Uwe hai. Kuna jambo lazima ulifanye, na usipolifanya Mungu atakudai. Tumekuwa wepesi kusikiliza maneno ya wanadamu, fikra za watu, mashtumu ya watu, malunguniko ya watu, malaumu ya watu, alafu tunarudi nyuma, tunaacha kufanya yale ambayo Mungu anataka tufanye. Ni kosa. Ni nini? Ni kosa. Hivi Yesu hana ufahamu? Mungu hana ufahamu kihivyo kibiashara? Mbona anazungumza habari ya riba hapa? Mbona anazungumza habari ya faida hapa? Bwana mhukumu mtu yule ambaye alimpa fedha alafu akaifunga kwenye leso akaificha, hakwenda kuizalisha. Anarudi anamwambia, Bwana, fedha yako ulionipa hii hapa. Wenzake wa kwanza alipewa mafungu 10, kaleta mafungu 10 zaidi ya fedha, faida zaidi. Wa pili alipewa mafungu 5, kaongeza tena, alipewa 10 10 wote. Wa pili kaleta faida mafungu 5. Kwa katika fungu 15 kapelekewa bosi mafungu 15. Yule wa pili, wa kwanza kapeleka mafungu 20. Huyu fungu lake 10 kafunga kwenye leso kaficha. Anamwambia, Bwana, fungu lako ile hapo ulikuwa umenipa, kwa sababu nilikuogopa, kwa sababu najua wewe huwa unachukua kitu ambacho hujaweka. Wewe huwa unavuna mahali ambapo hujapanda. Kwa hiyo nikaogopa hapa mimi nitapata shida. Akasema, ulijua kwamba nafanya hivyo, naweza nikachukua kitu mahali ambapo sijaweka, naweza nikaenda kuvuna katika shamba ambalo mimi sijapanda. Sasa kwa nini usichukue hizo fedha ukaenda kuweka kwa watu wa riba? Lugha nyingine, kwa nini usingefungua fixed account ukaweka hiyo fedha, baada ya muda fulani ingekuwa imezalisha faida? Mbona uliiweka tu? Akasema, sikilizeni mlioko hapa, mnyang'anyeni hizo fedha, hayo mafungu 10 ambayo nilikuwa nimempa, mpeni yule aliyepewa pia mafungu 10. Sema, Bwana, anayo 10 yule, tumpe tena ya nini? Akasema, ndio, alichonacho ataongezewa, na yule ambaye hana hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Kuna kitu ambacho unacho unakiona kana kwamba ni kidogo, kwamba hakiwezi kukufikisha mahali popote. Siku hii ya leo mimi nakutabiria kitakufikisha mbali ulichonacho. Kitakufikisha mbali ulichonacho. Atakudai aliyekupa. Acha uoga. Uoga ni roho ya umaskini. Maskini ana mipango mingi lakini mzito kutekeleza. Ana mawazo lukuki kichwani, lakini kuchukua hatua aende akafanye jambo hawezi. Mshike mwenzako mwambie mawazo yako yakoje, mtikise. Mtikise mwambie mawazo yako yakoje. Yanatekelezeka, yatekelezeki? Mimi nawaza nitaenda nani, nitafungua biashara, nitafanya biashara. Ikifika mwakani najenga nyumba, nanunua, nitafungua biashara, nitanunua gari, nitaenda na kule, nafanya hivi na hivi. Sasa chukua hatua. Chukua hatua sasa. Matajiri wengi wana roho ya kufanya maamuzi. Amen. Wazo likija, ana take action on the spot. Na kufanya maamuzi ni kutake riski. Bwana asifiwe. Na take riski. Fanya maamuzi magumu. Uwe tayari kutake riski. Kuna kitu Mungu atakuwezesha, utashangaa mafanikio yanakuja hayo. Ongeza makofi yako kwa Yesu Kristo. Uwe hai. Watu wa Mungu, tunahitaji fedha. Tunahitaji fedha. Na fedha haiji kwa wizi. Fedha haiji kwa utapeli. Fedha haiji kwa ujanja ujanja. Fedha inakuja kwa milango ya fedha kufunguliwa baada ya kuwekewa mikono na huyu anayeitwa Suguye hapa leo. Alafu ukitoka hapa nenda kafanye kazi. Nenda kafanye biashara. Nenda kafanikiwe. Nenda kashinde. Ninakuombea lolote utakalofanya kuanzia leo linaloonekana ni dogo, lisiwe dogo bali likawe kubwa kwako. Hata mvua kabla haijanyesha huwa inaanza na wingu dogo. Wingu linakuwa, linakuwa, baadaye linatanda, linakuwa jeusi. Likiwa jeusi mnaanza kusema usitoke ndani leo utaloa. Ninakuombea siku ya leo wingu la baraka za fedha lianze kuchomoza mbele yako. Wingu la baraka za mali lianze kuchomoza mbele yako. Upokee upako wa kibiashara na Yesu wa mbinguni akajivunie wewe kupitia biashara zako. Biashara utakayoifanya yoyote, iwe ya kuuza mazao ikafanikiwe, iwe ya kuuza vinywaji ikafanikiwe, iwe ya kuuza nguo ikafanikiwe, iwe ya kuuza viatu ikafanikiwe, iwe ya kuuza nywele ikafanikiwe, iwe ya grocery ikafanikiwe, iwe ya saluni ikafanikiwe, iwe ya shule ikafanikiwe, iwe ya kuuza mashamba viwanja ikafanikiwe, iwe ya kuuza magari ikafanikiwe, iwe ya kuuza madini na kuchimba madini ikafanikiwe, ikafanikiwe. Uwe hai. Unapotaka kufanikiwa, piga moyo konde, fanya kazi, fanya biashara, usikilize maneno ya watu. La msingi, jiridhishe unachokifanya ni kitu halali, ni biashara halali, imefuata taratibu zote stahiki za nchi yako. Sema amina. Bwana asifiwe. Umesajili, umejisajili BRELA, umejisajili TRA, una leseni yako, fanya. Bwana asifiwe sana. Kuna zingine za kawaida ndogo ndogo uhitaji leseni kwa sababu ni utaratibu upo, zifanye. Hivi yule anayeuza karanga barabarani, sasa hivi wadada wamekuwa wabunifu. Mimi huendesha gari barabarani, nikifika kwenye traffic light nimesimama, unamkuta mdada amevaa apron, alafu ana beseni la matunda kichwani, lakini zaidi sana ana vifuko mule. Kwenye kile kifuko kuna mchanganyiko mule wa nafaka, kuna karanga, mbali na karanga ameweka na mihogo, amekata mule ndani na carrot, ameweka mule ndani na nazi mbata.
Uwe hai. Na zinanunuliwa, anauza. Bwana asifiwe. Watu wanakula. Mwingine kwenye beseni ana maparachichi. Ana maparachichi kwenye beseni, ana mapapai kwenye beseni, yuko anazunguka nayo. Lakini ukiangalia hawa watu wanaofanya hivi vitu, wewe unaweza ukavidharau, vibiashara gani vidogo hivi, lakini ni kanuni ya Mungu humuinua mtu kutoka si kitu. Ni kanuni ya Mungu huwa anamtoa mtu mavumbini. Ni kanuni ya Mungu kumpandisha mtu kutoka chini anampeleka juu. Unachodharau wewe leo, wewe unadharau kufanya hii biashara leo, lakini kumbe Mungu ndio ameitengeneza hiyo biashara ikupaishe siku ya kesho. Uwe hai, uwe hai. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19 anasema hivi. Mhubiri 10, Mhubiri ukitoa kitabu cha Mithali, Zaburi unaingia Mithali, alafu unaingia Mhubiri. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19 anasema hivi. Anasema hivi: karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko. Karamu, sherehe. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Sema, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Sema tena, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Fedha ni jawabu la mambo yote yote. Unataka kusomesha au kusoma, unahitaji nini? Fedha. Unataka kwenda hospitali nzuri kupata matibabu, unahitaji nini? Unahitaji fedha. Unahitaji kufunga ndoa yako, kuoa au kuolewa. Unayekwenda kuolewa utaandaliwa kitchen party, utaandaliwa send off. Fedha inahitajika. Unayekwenda kuoa utaandaa harusi. Kabla ya harusi kuna posa, kuna mahali. Fedha. Hauna fedha unabaki na maswali yako, nitafikaje kule? Fedha ni jawabu la mambo. Unahitaji kula chakula kizuri asubuhi ukiamka, mchana, jioni. Fedha. Unahitaji usafiri, gari lako. Fedha. Unahitaji nyumba ya kwako, hata kama ni ya kukodi, pango unalipa na nini? Eh? Unasemaje kwamba sihitaji fedha? Unasemaje kwamba Prophet Suguye asihubiri mafanikio yako ya kifedha wakati maandiko yako wazi? Sema amina. Anasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Na fedha huleta jawabu la mambo yote. Ninakuombea siku ya leo, fedha yako ikaongezeke. Fedha yako ikaongezeke. Pesa yako ikaongezeke. Miradi yako ikaongezeke. Sema amina. Yesu anajifananisha na kabaila. Kabaila aliyetoa mafungu ya fedha akawapa watumwa wake, anawaambia fanyeni biashara hata nijapo. Fanyeni kazi ya kuzalisha mali, fanyeni kazi ya kuzalisha fedha, kuzalisha mali hata nitakapokuja. Uwe hai, uwe hai. Hakuna namna yoyote ya wewe kufanikiwa kama hautakuwa na upako wa kuzalisha fedha. Wangapi wanataka fedha? Mungu leo akufungulie milango. Sijasikia mei yako sawa sawa.
Bado sijasikia amen yako sawa sawa. Baba yetu wa imani Ibrahim, maandiko yanamuonyesha alifanikiwa, lakini alijua namna ya kukaa na fedha ya biashara. Fedha ya nini? Fedha ya biashara, fedha halali. Fedha halali wanaoitamani wafanya biashara. Ukiwa na dola leo, wewe ni mtu wa maana sana. Leo ukiwa na dola, ukiwa na dola leo, wewe ni mtu wa maana. Inatafutwa kweli kweli. Ibrahim alijua kukaa na fedha halali ya thamani. Uwe hai. Wakati mke wake amelala, Sara, akiwa na miaka zaidi ya 120, anamfuata Efron, anamwambia naomba unipatie mahali pa kuzika maiti wangu, atoke mbele yangu. Watu wa Efron na watoto waliokuwepo wanamwambia ili eneo ni la kwako, chagua wewe, zika. Tunasema hapana, nataka nilipe fedha. Sema amena. Nataka nilipe. Si uchukue, nasema hapana, nipe katika mpaka na pango maalum niweze kuzika maiti wangu. Efron anamwambia nakupa eneo, shekeli 400 ni kitu gani kwangu mimi na wewe? Alipotaja ile fedha tu, maandiko yanasema Ibrahimu akampimia zile fedha kama alivyotaja. Tena fedha ambayo iliyokuwa ikichukuliwa na wafanyabiashara. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anajua kukaa na fedha ya thamani. Unajua dola ukikaa nayo kama haujui kwamba huwa ina expire date, unaweza ukabaki na makaratasi. Ukichukua leo dola ya mwaka 99 umefeli, au dola ya mwaka 2003 umefeli. Amen. Umefeli, imesha expire. Lakini ukiwa na dola ambayo imetoka hivi karibuni, zisome miaka yake pale, we ni mtu wa maana sana. Sema amina. Lakini leo hii pia ukasema nina shilingi 50 ya noti nyekundu ya miaka ya 80, au shilingi ilikuwa ni shilingi 100 ile ya noti ya kijani, alafu uende nayo dukani, watakushangaa. Hata kama imeandikwa fedha halali, sijui kwa malipo bla bla bla, lakini kwa wakati wote na sio halali, imesha expire. Ibrahimu alikuwa anajua kukaa na fedha halali zinazotamaniwa na wafanyabiashara. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, baba yako wa imani, sura ya 23. Mwanzo 23. Mwanzo 23. Tuanzie mstari wa ngapi? Labda tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 16 tupate angalau picha tu. Ingawa taarifa zetu ziko hapa mstari wa 16. Basi umri wake Sara ulikuwa miaka 127. Mungu ambariki mama huyo, aliishi miaka mingi. Basi umri wake Sara ulikuwa miaka 127. Ndio umri wake Sara. Sara akafa katika Kiriath Arba, katika Kiriath Arba ndiyo Hebron, katika nchi ya Kanaan. Ibrahimu akaja kumlilia Sara na kumwombolezea. Akaondoka Ibrahimu kutoka mbele ya maiti wake, akasema na wazawa wa Hethi akinena, mimi ni mgeni, ninatembea kwenu.
Nipeni mahali pa kuzikia kwenu pawe pangu, nimzike maiti wangu atoke mbele yangu. Wazao wa Hethi wakamjibu Ibrahimu wakamwambia, utusikie e Bwana, ndiwe mtu mkuu sana kwetu. Uzike maiti wako katika kaburi lile utakalochagua katika makaburi yetu. Hapana mtu kwetu atakaye kuzuia kaburi lake. Usizike maiti wako. Ibrahimu akaondoka akainama mbele ya watu wa nchi, mbele ya hao wazawa wa Hethi, naye akazungumza nao akisema, ikiwa nia yenu ni mzike maiti wangu atoke mbele yangu, mnisikie mkaniombee kwa Efron bin Sohari, ili kwamba anipe pango ya Makpela iliyopo katika mpaka wa shamba lake, na anipe kwa kima. Anataka kulipa, anaomba kima, kiwango, na anipe kwa kima kilicho kamili katikati yenu, iwe milki yangu ya kuzikia. Basi Efroni alikuwa akiketi kati ya wazawa wa Hethi. Efroni Mhiti akamjibu Ibrahimu na wazawa wa Hethi wanaosikiliza, hata watu wote waingiao mlango wa mji wake, akisema, sivyo bwana wangu, unisikilize. Lile shamba nakupa, na pango iliyomo nakupa, mbele ya wana wa watu wangu nakupa, uzike maiti wako. Ibrahimu akainama mbele ya watu wa nchi, akamwambia Efron na watu wa nchi wanasikiliza, akisema, tafadhali unisikilize. Nitatoa kima cha shamba, nawe ukipokee kwangu, nami nitamzika umu maiti wangu. Efroni akamjibu Ibrahim akamwambia, bwana wangu. Mazungumzo hayo, bargaining hizo, huyu hataki alipe, huyu anataka alipe. Ibrahim anataka alipe, ana hela, fedha anazo, pesa anayo. Bwana asifiwe sana. Efroni akamjibu Ibrahim akasema, akamwambia, bwana wangu unisikilize. Sehemu ya nchi ambayo thamani yake ni shekeli za fedha 400, nini hii baina yako na yangu? Basi uzike maiti wako. Maana yake anamaanisha uhusiano wako mimi na wewe ni mzuri kuliko fedha, kuliko shekeli. Chukua, zika. Shekeli 400 za fedha ni nini? Ibrahimu kafungua mfuko. Angalia mstari wa 16. 16. Ibrahimu, zingatia sana hii mistari. Ibrahimu akakubali maneno ya Efron. Ibrahimu akampimia Efron ile fedha aliyotaja masikioni mwa wazawa wa Hethi, shekeli za fedha 400 za namna, angalia hapo, za namna inayotumika na wenye biashara. Wenye nini? Anazipataje kama yeye sio mfanya biashara? Fedha inayotumika na wenye biashara iko kwa Ibrahim. Narudia hapa kusoma. Ibrahimu akakubali maneno ya Efron. Ibrahimu akampimia Efron ile fedha aliyoitaja masikioni mwa wazao wa Hethi, shekeli za fedha 400 za namna inayotumika na wenye biashara. Kuna fedha inayotumika na wafanyabiashara na wenye biashara, wanajua kukaa na fedha ya thamani, kwamba fedha hii haija expire, hii dola iko kwenye soko haijaondolewa, hii shilingi ipo kwenye soko haijaondolewa. Mfanyabiashara akikaa na fedha ambayo ime expire, huyo atafilisika soon. Ibrahimu akawa na fedha ambazo wafanyabiashara wanakaa nazo. Kwa lugha nyingine, yeye alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa anakaa na fedha halali, alikuwa anakaa na fedha ambayo iko current, iko kwa wakati uliopo, haijapitwa na wakati. Sema amen.
Huyo ndio baba wa imani tunayemzungumza. Huyo ndio baba wa imani ambaye ukimwangalia kwa upande mmoja wa shilingi unaweza tu ukasema ni baba wa imani, alimtoa mwanawe Isaka awe sadaka, Bwana akambariki, umemalizia hapo. Maisha yake mengine ya ndani hujayajua. Alikuwa nabii, alikuwa ana akili ya ziada ya kufanya biashara. Amen. Alikuwa rafiki wa Mungu. Kama Mungu amenipa neema ya hili somo nikufundishe, ninakuombea siku ya leo maisha yako kibiashara yakainuke, maisha yako kifedha yakainuke, ukafanikiwe katika jina la Yesu. Angalia, Ibrahim hahitaji support ya mtu yoyote kwenye mazishi ya mke wake. Yeye unajua ikitokea kwenu mtu kalala kaanguka, haraka mnakimbilia daftari la maombolezo, daftari la michango mnaliweka pale mbele, mnaweka kiti au meza na kalamu na kijiwe juu, kisipeperuke daftari, kidaftari kile. Kwa hiyo kijiwe kinakaa pale. Kifika tu mtu karibu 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 karibu, yani hajakaa unamwambia karibu hapo, soma hapo. Hajakaa, yani amefika, jamani, oh poleni poleni poleni. Ile wengine poleni hawaitiki, anambia karibu karibu karibu. So karibu kiti, karibu kwenye daftari. Kwa hiyo afike kwanza, atoe, alafu aandike jina, alafu ndio sasa ndio bwana, habari nyumbani bwana. Umaskini. Umaskini. Ibrahim hakuhitaji, baba yako wa imani hakuhitaji. Anapewa shamba bule, pango bule la kuzikia mkewe, maiti wake. Anasema hapana, nataka nilipe. Nataka nilipe. Anaambiwa shekeli za fedha 400. Ni kitu gani mimi na wewe ndugu yangu? Unajua wewe ni tajiri, Mungu amekubariki, lakini nataka uhusiano hapa. Nataka uhusiano mimi Efron na wewe. Shekeli 400 ni nini bwana Ibrahim? Akasema ushataja thamani ya shamba na pango au kaburi la kuzikia ni shekeli 400 za fedha. Akafungua mfuko akampimia fedha ambayo alikuwa nayo inayokaliwa au wanayomiliki wafanyabiashara. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Hahitaji support. Mtakula, mtashiba, mtanisaidia kwenda kuzika. Baada ya hapo ile sehemu ni ya kwangu, asiguse mtu. Mimi na nyinyi basi. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Sijui kama naelewa sawa sawa. Fedha ni jawabu la mambo yote. Na kuombea likitokea jambo kwa jirani la msiba au maeneo ya kwako, lakini kwako msiba usitokee kwa jina la Yesu Kristo. Ikitokea kwa ndugu popote, yani wewe ukitokea uwe suluhisho. Wanalialia uwe suluhisho. Fika pale, fanya jambo, sio kujionyesha, bali unamwambia Mungu wako, niko mahali hapa, umenibariki, siwezi kudhalilisha. Hawa ndugu zangu watakula, watalala, watakunywa mpaka mwisho wa msiba. Sema amina. Iwe hivyo hivyo hata kama ni kwenye harusi, iwe hivyo hivyo hata kama ni kwenye send off, iwe hivyo hata kama kwenye kipaimara, iwe hivyo hata kama kwenye birthday, iwe hivyo hata kama kwenye sherehe ya kupongezana. Fika mahali unaandaa tu kamati yako ya watu 7, 10, alafu unawaambia mzigo huo hapo, pangeni. Nani kanielewa hapa leo? Nani ameelewa sawa sawa? Pokea upako wa kufanikiwa, ukafanikiwe kifedha wewe. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza, mstari wa kwanza na wa pili. Mzee Yohana anamwandikia mzee Gayo, anasema kwa mzee Gayo nikupendaye. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, katika biashara zako.
Ofisini kwako, katika miradi yako, kwenye akaunti zako, akaunti zako zijae fedha. Ufanikiwe, unaowadai wakulipe pesa zako. Ufanikiwe kama una kazi upate kazi nzuri yenye mshahara mkubwa. Ufanikiwe kama unafanya biashara mjini, wateja wamiminike kwenye duka lako. Ufanikiwe kama unauza maziwa, wateja wakimbilie maziwa yako. Ufanikiwe kama unauza mayai, unauza kuku wa nyama, wakimbilie mayai yako, wakimbilie kuku wako. Ufanikiwe, upande cheo, uongezewe mshahara. That is good news. Amen. If you are looking for the good news, this is good news I'm preaching to you. Natafuta habari njema, natafuta habari njema. Hizi ndio habari njema nakuhubiria sasa. Uwe hai. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Luka 4 ile. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema. Habari njema za maskini ni kufanikiwa kwake. Maskini wako aina mbili, kuna maskini wa roho, anatakiwa asikie ujumbe wa kusamehewa dhambi zake. Huyo ndio maskini wa roho, amesamehewa makosa. Na umeshamwamini Yesu Kristo, umesamehewa dhambi zako. Yanayobaki mengine ni makosa, sio dhambi. Uwe hai. Ukishamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, amekutakasa tayari, dhambi zako zimefutwa, zimeondolewa. Unakaa ndani ya Kristo, wewe ni kiumbe kipya. Wewe tena sio mdhambi, ila wewe unaweza ukakosea. Ndio maana kwenye sala ya Bwana anasema, msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anawaambia waamini wanafunzi, mapenzi yako yatimizwe. Lakini pia anasema kwamba utusamee makosa yetu, sio dhambi zetu. Kwamba umesamehewa, dhambi zimeshaondoka. Unaweza sasa ukakosea, ukafanya makosa, lakini sio mwenye dhambi. Aya. Sema amen. Mwambie mwenzako, sina dhambi, acha kunihukumu. Mwambie sina dhambi, acha kunihukumu. Utusamee makosa yetu. Anafundisha waamini watu wake namna ya kusali. Mutokeapo kwa Baba yenu wa mbinguni, nyinyi salini hivi: utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamee waliotukosea. Naweza kukukosea, lakini sio mwenye dhambi. Naweza kukukosea, lakini sio mwenye dhambi. Sema amen. Uwe hai. Uwe hai. Naongea na mtu ambaye amekomaa kiroho na leo apokee upako wa kufanikiwa kibiashara. Pokea upako wa fedha siku ya leo. Eja atokea mtu anakuambia, sasa ndio mnahubiri wa mafanikio tu, nyie mnakwenda motoni. Mwache, hajui huyo. Hajui. Kuna watu wamejaa hukumu makanisani kupita kawaida. Hata Yesu akiwatazama anasema, hii hukumu nani aliyowapa kuhukumu hivi? Kuna watu waona wenzao kama ni wenye dhambi, wakosaji yani ni watu ambao wamejaa sana uchafu na dhambi. Wewe ushakuwa muamini wa Kristo Yesu, ushasamehewa dhambi zako. Yakitokea makosa unamwambia Bwana Yesu, nihurumie na hili kosa, lakini sio mdhambi mie. Kwa hiyo utakapoenda kufanya biashara, kuna mwingine anakuambia, he, yule bidhaa zake wenzake wote wanauza huku shilingi 10,000 10,000, yeye shilingi 50,000. No, sio dhambi. Anaiba, sio dhambi. That is the power of bargaining. It's what? Power of bargaining. Utakuwa maskini kwa sababu huwezi kubargain. Huwezi kuset price ya bidhaa yako. Uwe hai. Uwe hai. Huyu anauza uwanja wake hapa milioni 50, wewe kwako milioni 200. Una haraka. Sema amen. Akasema, sasa wewe bei zako mbona ziko juu? Mwenzako milioni 50, kachukueni kwake. Nina nguvu ya kupatana hapa, iko ndani yangu. Kachukueni. Aliyeandaliwa kuja kununua kwangu atakuja kununua. Huyu wa milioni 50 leo akiuza leo, kesho atakuja kuomba maji ya kunywa kwako. Ukiuza wewe milioni 200, uko pale umekaa, umekunja nne, una glasi yako ya maji.
Uwe hai. Umekaa umekunja nne yako pale, unamtukuza Bwana. Yeye anakuja, naomba maji ya kunywa. Bwana, ulikuwa na uwanja sehemu moja na mimi. Mimi niliuza milioni 200, wewe ukaona kama mimi ni mwenda wazimu, siwezi kupata mtu wa bei ile. Ukauza 50, 50 yako umeifanyia nini? Hata naijua haijakaa hata mwezi. Milioni 200 ya kwako wewe imekufungulia milango mikubwa zaidi, kwa sababu una uwezo wa kupatana, na sio wizi. Sio nini? Sio wizi. Ukishindwa kupatana kwenye biashara unafilisika.